Haleluya. Tuko tayari? Leo ni matamko. Naomba uchukue Biblia yako. Utafungua kitabu cha Methali sura ya 10. Kwa wale wanaoandika, kitabu cha Methali sura ya 10 na mstari wa 22, na mwingine atafungua Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tuseme Zaburi hiyo na mistari 6 tu. Hayo ndio matamko ya leo. Matamko ni kile ambacho Mungu ananena na sio ufunuo wa kwako. Kuna kupewa neno la Mungu kapewa ufunuo ama revelation kwa ajili ya kanisa. Lakini kuna matamko. Matamko ni maagizo kama alivyopewa Musa. Naambia nenda kwa Farao, waambie Mungu wa Waebrania yuasema, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Matamko ni pale Mungu anaposema yeye mwenyewe, wewe unanukuu na kusema alichosema. Tunaenda sawa? Mmenielewa hiyo kitu? Matamko ni pale Musa aliambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli kwao watanitolea sadaka mwenye moyo wa kupenda, naye ataleta hiyo sadaka. Ilikuwa ni maagizo ya Mungu kusema. Na Musa naye alipofungua kinywa asema, sikiliza, Mungu asema hivi. Sio yeye, Mungu asema hivi. Matamko ni kurudia kile ambacho Mungu alikisema kwa wahusika. Tunaenda sawa? Ndio maana ya matamko ya leo yanasimamiwa na neno la Mungu katika Methali sura ya 10 na mstari wa 22. Kama umefika useme amina. Na wale wote wanaotufuatilia kwa ajili ya matamko ya leo siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi huu wa 11 2024, tunakukaribisha mahali popote ulipo. Na wewe unayetufuatilia, Mungu mwema akubariki sana. Biblia inasema katika Methali 10 mstari wa 22 inasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Sema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Sema amina. Kwa ufupi ni kwamba Mungu akianza kumbariki mtu huwa anaondoa mlango wa huzuni ndani yake, anabaki mlango wa kufurahia. Maana Mungu anatakaga afurahiwe. Hebu sema amina. Zaburi sasa, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ina mistari 6 tu. Naomba tuisome yote. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unaona huyo mtu eh? Haya, sivyo walivyo wasio haki, sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Njia ya wasio haki itapotea. Ina maana hata kama wako kwenye njia, lakini kwa kuwa wameamua wasiwe kwenye haki, njia yao itafanyaje? Itapotea. Sasa nisikilize, haya ni matamko wakati Mungu ananifundisha juu ya mambo hayo. Bwana akaniambia watu wengi wameshindwa kuelewa jambo hili. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa jambo hili. Nisikilize kwa makini, maana nikimaliza tumemaliza. Kwa nini wameshindwa kuelewa jambo hili? Mojawapo, anapoondoka duniani, kwa mfano familia, wanamwabudu Mungu kwa pamoja kwenye kanisa lolote ambalo wanajua Mungu yuko pamoja na wao.
Mmojawapo anapoondoka duniani kwa maana ya kifo, kama kulikuwa na uchumi mzuri, uchumi huo unatetereka. Umenielewa ya? Wakati wako vizuri wote, uchumi wao uko vizuri. Mmojawapo anapoondoka duniani, ama anaondoka kwa saa ya Mungu, ameondoka labda katika uzee mwema, vyovyote vile, uchumi unaanza kufanyaje? Kutetereka. Ni kwa nini? Nijibu ni kwamba kuna watu, mwanaume au mwanamke mliotoa mfano, wanaweza wakawa ndani ya kanisa, unakuta mojawapo hana ile tabia ya Mungu, hana tabia ya Mungu, lakini yeye ana tabia ya kuangalia vitu katika mwili, ana tabia ya kuangalia mali katika mwili. Na yule aliyekuwa amesimama kwa uaminifu zaidi ndiye anayesababisha zile baraka kuwepo. Tunaenda sawa? Lakini mojawapo, iwe ni mume au ni mke, mali zimekuja, lakini yeye anajiangalia, anaona ni nguvu zake, anaona ni uwezo wake. Kwa hiyo anaangalia zile mali kwa mwili. Mungu hapati nafasi kwenye huo moyo. Anaona ni bidii yake, ni nguvu yake, ni akili yake. Kwa hiyo mali inakaa kwenye moyo na sio Mungu kukaa kwenye moyo. Tunaenda sawa? Sasa yule aliyekuwa amesimama kwa uaminifu zaidi anasababisha zile mali au baraka zile kuwepo, kwa sababu yeye anajua, kila akiangalia anasema huyu ni Mungu tu. Mungu ndio alifanya hiki, Mungu ndio alikuwa hiki, Mungu ndio amesababisha hiki. Ndio maana anayesababisha baraka akiondoka, anayesababisha baraka hizo kuondoka, zile baraka huwa zinakwama. Umeelewa kitu nasema? Zile baraka huwa zinafanyaje? Nakwama. Kama yule aliyeondoka, iwe katika uzee mwema, iwe katika namna yote Mungu akamuita, na walikuwa na mali. Yule ambaye alikuwa anamwangaliaga Mungu na ile mali, kwamba Mungu ndio chanzo cha mali hii, akiondoka, unaona ile mali inayumba, ile mali inakwama, ile mali inakuwa sehemu zingine kama magofu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwingine alikuwa anaangalia mali kama nguvu yake, anaangalia vitu katika mwili. Kwa hiyo nini lengo la Mungu? Mungu anataka watu watembee katika Roho Mtakatifu. Maana yake wamwangalie Mungu anayeweza kusababisha baraka na hizo baraka zikadumu bila huzuni. Bwana asipolinda mji, akeshaye anafanya nini? Mji maanake mji wowote unaitwa mji una baraka zake, una mali zake. Kwa hiyo Mungu anataka watu watembee katika Roho, wasitembee tu kwa kawaida, eti kwa sababu wanalindwa na madhabahu. Kuna kitu ambacho kinamchukiza Mungu, alikati ananieleza. Anasema kuna watu ambao wanatembea kwa tabia ya kawaida, alafu kwa sababu wamejiunganisha na madhabahu wanasema wao wanalindwa na madhabahu. Mungu anaambia waambie wasitembee tu kwa sababu wanalindwa na madhabahu, wasitembee tu kwa sababu wanaona wanabarikiwa, lakini wakatae uovu, watembee kwa uaminifu mbele zangu Mungu. Umeelewa kitu nasema? Watembee kwa uaminifu mbele zangu nani? Mbele za Mungu. Ngoja tusome kitabu hichi cha Warumi. Kitabu cha Warumi, Agano Jipya, Warumi sura ya 8. Haya ni maangalizo Mungu anatuangaliza. Ule mstari wa 5 tunaweza kusoma mpaka wa 11, alafu tukaruka tukasoma wa 13 na 14. Mstari wa 5 anasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Kwa hiyo akiangalia mali namna hii anasema hii ni za kwangu. Yaani hampi Mungu tukufu, anaona ni bidii yake. Si umenielewa hapo eh? Anasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya nini? Ya mwili. Bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Maana huyo mtu anatembea akijua saa yote ana muunganiko na Mungu. Anapotaja madhabahu kama hii, maana yake anamtaja msimamizi mkuu wa madhabahu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo mtu yote anasema nimeunganishwa na madhabahu, hakuna aibu, nimeunganishwa madhabahu nabarikiwa, maana yake anamweleza kwamba nimeunganishwa na Mungu kupitia madhabahu yake. Madhabahu ni mwanadamu aliyetengwa na Mungu. Tunaenda sawa? Madhabahu sio haya, haya tunaweza kaamua tu dakika moja tukayavunja vunja tukaamua kujenga madhabahu kule. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anashuka. Hashuki kwenye hii sementi, kwenye hii udongo. Mungu anashuka kupitia mwanadamu ambaye alimtenga akawa madhabahu yake. Unaposema nimeunganishwa na madhabahu, lazima ujiangalie, unatembea sawasawa na madhabahu au unatembea kwa sababu ya taratibu wako. Mungu atusaidie. Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo unaposema madhabahu, usiangalie haya maudongo haya. Haya yanaweza kahamishwa. Usiangalie hii mimbara hii. Hii inaweza tukageuza sasa madhabahu ikae huko. Kwa hiyo kama ona Sumbe yuko kule, anaangalia huko. Au kahamisha huko, anasema watu wa media sogea tukae huko, madhabahu ikae huko. Haimaanishi ndio nalindwa na hii madhabahu. Ndio maana tunajenga kanisa lingine, tunaondoka hapa, maana yake madhabahu inahamishiwa upande mwingine. Madhabahu ni mwanadamu aliyefanya agano na Mungu, Mungu anavyomuendesha kwa sheria yake. Ninaposimama mahali hapa, ninapomuita anaitika, anashuka. Hashuki kwa sababu ya hapa, anashuka kwa sababu ya mwanadamu. Umenielewa kitu nimesema? Kwa hiyo Mungu anapotangaza baraka juu ya kanisa, anapotangaza miaka mitimilifu, anatangaza kuwafungua watu, anatangaza kuwastawisha watu, Mungu huyo anataka mwanadamu huyo asitembee kwa kufanya tabia za kawaida eti kwa sababu ameunganishwa na madhabahu. Kama ameunganishwa na madhabahu, utatembea sawasawa na tabia za madhabahu. Kama ndani yako tabia ya madhabahu haiko, sikiliza, lolote linaweza kukutokea. Sababu Mungu hamlindi mtu mwovu, anamlinda mtakatifu aliyemuunganisha na madhabahu. Ndio maana anasema hivi, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ya mwili ni uadui juu ya nini? Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Unaona hiyo kitu? Wafuatao mwili hawawezi kumpendeza nani? Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, na roho wake kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ngoja nikwambie mstari wa mwisho nikwambie. Anasema hivi, mstari wa 11, sawa eh? Anasema hivi kanisa, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Nataka nikwambie, nisikilize vizuri. Kama umempokea Roho Mtakatifu baada ya kusamehewa dhambi, maana yake kuongozwa sala ya toba, hatua inayofuata ni watu wanapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na anayejaza watu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Na unajazwaje Roho Mtakatifu? Unaandaa moyo wako kumpokea ndani yako. Tunaenda sawa? Na kazi ya Roho Mtakatifu anakuja kumwakilisha Mungu akikuongoza akiwa ndani ya roho yako. Maneno hayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba yanafaa mimi niondoke ili nikamwombe Baba Awaletee msaidizi, Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumuona, ila ninyi mtamuona, maana atakuwa ndani yenu. Unaona ulimwengu ulivyopigwa chenga, eh? Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwaje? Mungu anajifunua ndani kwa ndani kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Sasa angalia, angalia. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha, sema nyuma yangu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu. Nataka nikwambie mahali popote mtu anaponifuatilia, haijalishi una kansa, haijalishi una kifafa, haijalishi una vidonda vya tumbo, haijalishi una asili ya kifo, una asili ya laana. Nataka nikwambie jambo la kwanza, jenga mahusiano yako na nani? Na Mungu. Namba mbili, kaa kwenye madhabahu iliyo sahihi ambayo Mungu anajifunua. Namba tatu, jazwa na Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, mtegemee Roho Mtakatifu usiku na mchana akuongoze. Anapokuongoza, sikiliza, anaendelea kujaa ndani yako. Anapojaa ndani yako, hata kama ina kansa, kansa itaondoka. Kwa sababu Mungu hakaagi na magonjwa, yeye ni mkuu wa uzima. Sifa mojawapo anaitwa mkuu wa nini? Wa uzima. Anasema ataihuisha na miili yenu inayotaka kufa. Kansa inaua, presha inaua, kisukari kinaua, madonda ya tumbo yanaua, ukimwi unaua. Lakini angalia, Mungu anatoa dawa hapa. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Maana Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, yuko ndani yako. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu. Jamani, naona mwili kama mimi? Nani anayehuisha? Anauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Mwili hauwezi kufa kama hakuna mbegu ya kuja kuua. Anasema na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kila siku naisemesha roho yako, naambia Roho Mtakatifu, ninaomba. Saa ingine namwachilia Roho Mtakatifu ananena ndani yangu, hata kama sijui nanena nini, lakini mimi nanena. Nasikia ndani nguvu ya kunena, hata kama nisijui. Biblia inasema, inanifundisha sema, unaponena kwa lugha husemi na wanadamu. Oh, kama usemi, na mimi ni mwanadamu. Kumbe asemi na mwanadamu, ila anaomba kama anavyopenda nani? Anavyopenda Mungu juu ya ubinadamu wangu. Na wengine wanaponenaga namna hiyo, baada ya kumaliza kunena unatulia, unamwambia Mungu, nipe tafsiri. Roho wako alikuwa ananena nini ndani yangu? Unaona, anaweza akakupa tafsiri ukaelewa. Unaweza akakupa maneno kwenye Biblia ukaelewa. Unanielewa? Kwa hiyo watu wote ambao wana mateso hawajajuaga hii siri. Unaomba katika roho, unamtegemea Mungu. Mungu akikwambia jambo hili acha mwanangu, hii fanye hivi, unafanya, maana unatembea katika roho. Baada ya muda hutajua ugonjwa umeondoka saa ngapi, udhaifu umeondokaje. Hata ukimwambia mtu umeondokaje unashangaa. Kwa sababu Mungu akipanuka ndani yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima kila kitu giza linaondoka. Mauti lazima ifanyeje? Inaondoka. Sema amina kama unanielewa. Tumeelewana wana wa Mungu? Ndio. Angalia ule mstari nilikwambia wa 13 na wa 14, si ndio? Anasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Umeona anavyosisitiza tena? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa nani? Wa Mungu. Full stop. Mungu anataka kanisa lake, watu wake wakishamkubali kwamba wao ni mali ya Kristo, anatakiwa mtu yule anasarenda kwa Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwamba niongoze Bwana, niongoze. Na Mungu anafanyaje? Usijibidishe kama wewe ndio na, hapana, wewe mtegemee Mungu ndani ya roho yako. Alafu Mungu anasemaje? Kabla alijatokea jambo na wapasheni nini? Habari zake. Mungu hawezi, hata kama kuna dhambi, Ama kuna mtego mbele, Mungu atakwambia nyuma kabla. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mali yake. Ndio maana nawaambiaga watu, kama anavyolinda madhabahu ndivyo na wewe utalindwa vile vile. Wengine hawaelewagi maana yake nini. Maana yake kama madhabahu inaongozwa na Mungu, inapaswa na wewe roho yako iongozwe na nani? Na Mungu. Hata kama hujui mambo mengi, namwambia Mungu, nimekabidhi maisha yangu mikononi mwako. Kama unavyolinda madhabahu umeniunganisha nao, na mimi naomba Mungu wa utukufu niongoze. Hata kama sijui, wewe niongoze. Kama yako mafanikio, kama liko agano juu ya huyu mtumishi uliomtenga, na mimi mafanikio hayo nimekuwa mtoto wake, kama vile Ibrahim. Sisi ni wana wa Ibrahim kwa njia ya imani. Sisi ni Wayahudi, Israeli ya kiroho. Ukikuta mtu anaisema Israeli vibaya, we nyamaza, achana naye. Maana hujajua mkondo wa Kristo ulitokea Uyahudini. Labda unakaa kisiasa tu unasema hawa wanafanya hivi, wamezulumu, wamezulumu, baba baba, baba. Na unafuata maneno ya kisiasa ya achana hao. Sema amina kama umeelewa. Umeelewa kitu nimesema? Siku nyingine nitakusaidia uelewe. Kwa hiyo nimekujibu yale ambayo Mungu alitaka nikujibu. Kwani watu wengi baada hata wakifanya vizuri, baadaye mmoja wapo akiondoka, unakuta mali ile inaharibika. Kwa sababu unakuta mmoja wapo alikuwa anamtegemea Mungu rohoni, lakini mwingine alikuwa anaangalia mali kama kwa mwili. Akiondoka hana connection ya Mungu ndani, Mungu atalindaje? Adui anapata nafasi. Sema amina kama umenielewa. Namba 2. Sema mara mbili. Mungu akaniambia niliambie kanisa, kuna watu wengi wameficha fedha, wanakataa kumtumikia Mungu. Kuna watu wengi wameficha fedha zao, iwe ni benki, iwe ni nyumbani, wamekataa kumtumikia nani? Mungu. Na wanasema hivi, madhabahu hakuna maskini, kwa hiyo hatuna haja ya kutoa fedha zetu. Wangapi wameelewa kitu nasema? Fuata Biblia hii. Mungu alipotaka lijengwa hekalu la Suleimani, ambao ndio kielelezo. Ukienda Israeli, hekalu lile lilivunjwa sijui miaka mingapi, mingi sana. Alafu Biblia nasema utakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, alafu anasema asomaye na afahamu. Msomaga huo mstari? Katikati ya Israeli, ambayo ni nchi takatifu, ilipovunjwa ile hekalu, kajengwa msikiti wa Al-Aqsa. Au Biblia inasema utakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Wakati hekalu linajengwa, Mungu ndio alimwamuru Daudi kwamba utajenga hekalu langu, lakini wewe kusanya material. Atakayejenga ni nani? Ni mwanao atakayetoka kwenye kiuno chako, anaitwa nani? Suleiman. Akalijenga hilo hekalu Suleiman, na Mungu akawa anaabudiwa hapo. Mungu ndio aliongoza na Mungu ndio aliwaamuru Wayahudi ama Waisraeli. Na ndio maana unaona mataifa mengi yalikuwa yanaabudu mara moja kwa mwaka. Hata Yesu alipokuwa amezaliwa, naye walikuwa wameenda kuabudu. Saa hiyo muda wa Yesu Kristo umefika kuhubiri Injili. Angalia alipopelekwa kwenda kuabudu. Saa msafara unarudi kwenda Nazareth, maana wazazi wake walikuwa wanaishi Nazareth. Ni sawa eh? Wakati wanarudi, mtoto amerudi kwenda hekaluni. Ni sawa si sawa? Wakamtafuta ndani ya siku ngapi? We angalia ule msafara kutoka Yerusalemu kwenda Nazareth. Nazareth iko kaskazini ya Yerusalemu au ya Israeli. Kwa wale waliofika wanaelewa. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembeaga zamani na punda na farasi. Kwa hiyo siku tatu wanarudi, wasema hebu tumtafute. Wakaenda kamkuta hekaluni Yesu Kristo anafundisha. Akaambiwa baba yako na mama yako wanakutafuta.
Akasema inampasa nikae kwenye nyumba ya nani? Alafu anaambia baba yangu na mama yangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu. Injili kaanza. Kwa hiyo watu wote ulimwenguni walikuwa wenye nia ya kumtaka Mungu wa Israeli walikuwa wanaenda Yerusalemu kuabudu mara moja kwa mwaka. Unamwona hata yule Mwafrika aliyetokea Ethiopia, inasadika kuwa ni Kush, yule aliyekuwa chini ya Malkia wa Kandake, ambaye alikutana na Filipo akizihubiri habari njema. Amepanda gari lake, nafikiri ni farasi, ametoka kuabudu Yerusalemu. Kwa hiyo watu walikuwa wanakwenda maelfu kwa maelfu kwa mara moja kwa mwaka kuabudu. Mungu ndio aliamuru. Hasa akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia kuna watu wana fedha zao na ni wanavuka Yordani, lakini wanakataa kuchangia. Wanasema madhabahu hakuna umaskini, kwa hiyo hatuna haja ya kutoa fedha zetu hapo. Bwana akaniambia wanasema bora tuwapelekee maskini. Yaani huelewi, bora usingesikia. Mungu atusaidie. Mungu akaniambia watu wa aina hiyo wanapofanya hivyo magonjwa hayataisha kwao, wala mapigo hayataisha kwao, kwa maana hawajajua maana ya madhabahu. Umeelewa kitu nimesema? Kwa maana hawajajua maana ya nini? Madhabahu ni nini? Nimekuelezea kidogo, lakini ngoja nikwambie. Madhabahu ni kile Mungu anachoagiza kutoa kwa uongozi wa Mungu. Mungu anachofanyaje? Anachoagiza kwenye madhabahu, ndipo mtu yule ushindi unapotokea kwake. Lakini kwa sababu wanadamu wamechanganyagwa, wanapoona anaambia Mungu anasema tujengele, tutoe, watasema hapa tumeambiwa kwa hakuna umaskini, hapa kuna utoshelevu. Kwa hiyo nitoe ya nini? Hakuna maskini, hakuna utoshelevu. Hasa nitoe ya nini? Hata Sumbe amebarikiwa, nitoe ya nini? Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi anadaigi mpaka 10% ya shilingi 1000 anataka 100. Mungu ni maskini? Nimekuuliza swali. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kuweka mauti na uzima, ameweka kwenye sheria yake mtu usimuibie zaka na nini? Ukipata 1000 unatoa shilingi ngapi? Hivi mbele za Mungu 100 anapeleka wapi? Umewahi kujiuliza hii kitu? 100, wakati Mungu chini ya ardhi kuna madini, chini ya ardhi duniani wengine wana mafuta, chini ya ardhi kuna lami, chini ya ardhi kuna kila kitu cha thamani, chini ya ardhi kuna wanyama, chini ya ardhi kuna mimea kila aina, chini ya ardhi kuna viumbe ambavyo vinatafutwa, kuna wanyama wa kila aina, kuna milima kama Kilimanjaro, kuna milima kama Everest, mlima mrefu duniani, kuna mito, kuna samaki. Lakini Mungu anataka akipata 1000 usimnyime 100,000. Na ukimnyima anasema mmeniibia ninyi, mmepata laana. Kwa nini ameweka sheria namna hii? Kwa sababu lengo lake, ukitaka kutembea na Mungu amekuwekea sheria zake. Unapozitii ndipo Mungu anakuwa Mungu wako. Ukikataa anakuambia weka pending. Hebu sema amina. Kwa kuna watu ambao Mungu anaambia wana fedha zao wamezificha, hawataki, wamekataa kunitumikia. Alafu anawanukuu akisema kwenye mioyo yao hakuna maskini. Tutoe nini hapo? Vuka Yordani, hakuna maskini bwana. Kwa hiyo hatuna haja ya kutoa fedha zetu hapo. Wanasema bora tuwapelekee maskini. Yaani bora ubebe upeleke maskini. Kwa sauti ya nani? Kwa sauti ya nani? Peleka uone cha moto. Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake. Akaja yule mwanamke kahaba, unamkumbuka? Alafu alipokuja akachukua mafuta ya nado. Biblia inasema mafuta ya nini? Nado. Niliwahi kuyaona wakati nikiwa mdogo shuleni. Mwalimu mmoja alikuwa nayo. Kachupa kalikuwa kameisha, sema kalikuwa kameisha. Kanado kadogo namna hii. Nikamwambia teacher, hiyo nini? Akaniambia chukua uchafu nenda kanisaidia kutupa jalalani. Nikamwambia sawa.
Sasa nilikuwa nafanya usafi kwa mwalimu. Walimu walikuwa wanaweza kuchukua wanafunzi mmoja wawili wakaenda kufanya usafi kwake, si ndio? Kwa hiyo na mimi akaniambia njoo. Saa hiyo ni saa 4, saa ya break. Kaenda kufanya usafi. Sasa nikakuta amekusanya vitu kule chumbani, hivi vingine huku nimefanya usafi nani, akatoa vile vya chumbani akaleta makaratasi, manini, machupa yale ambayo ana kazi. Haya. Sasa nikaona kachupa kadogo, nikamwambia mwalimu, nafikiri kichupa sijui kama na kazi naye. Akasema, akacheka akasema, hiyo hujui? Nikamwambia, imeandikwa aje? Akasema imeandikwa Nado. Ananiambia imeshaisha. Sasa kwa kuwa ni mshamba. Ilikuwa ya nini mwalimu? Akasema hiyo huo ni harufu nzuri, lakini imeshaisha. Nikaona mbona bado ina harufu kazuri. Ushamba ni mzigo, lakini ukishatoka shida nyinyi hamjapitiaga ushamba, nyinyi ni wazuri sana. Kwa hiyo naenda kutupa takataka huko nizichome. Nikachukua nikaweka kwenye kaptula Nado. Kaficha huko. Nikaona kama bado kana harufu nzuri. Sasa kufika nyumbani nikaweka maji kidogo, nikatikisa, nikaeka. Katikisa. Kuja kufanya hivi. Mbona bado inanukia nzuri. Kwa hiyo nikawa nafanya hivi. Shamba mzigo. Sasa wanafunzi wenzangu nikipita shule nasema, "Hai si mafuta gani? Mafuta gani? Sumbe mafuta gani?" Na mimi nikakaa kama mtu wa Nado. Sijawaambia. Lakini jamani nilikuwa sijaiba, niliambiwa nikatupe. Nikaona kama bado kana faida. Ndio nilionaga kitu kinachoitwa nini jamani? Sasa Yesu anakutana na yuko na wanafunzi wake. Alafu akaja mwanamke mmoja mwenye dhambi. Anakuja kumimina yale mafuta kwa Yesu Kristo kwenye miguu yake, si ndio? Anamimina mafuta, Biblia inasema mafuta ya thamani. Si ndio? Alafu Yuda msaliti huyu akasema, hii kitu ingefaa wapewe maskini. Ingeuzwa tu yapewe nani? Kwa maana mafuta ya nado ya thamani yake ni kubwa tangu agano linapoanza jipya kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu aliwaambiaje? Siku zote mnao maskini, lakini mimi siko pamoja nanyi siku zote. Mungu anapoagiza, ninakuomba ukitaka kufanikiwa, fuata kile Mungu anachosema. Nje ya hapo nakwambia hivi, hiyo fedha haitakusaidia na nyumba yako itabaki na magonjwa na mapigo, lakini uko vuka Jordan. Alafu Mungu akanisikizisha neno hili. Wako tayari kusikia? Alafu akaniambia kuna watu ambao wako madhabahuni na wengine ni washirika, lakini wako kinyume na madhabahu. Wanafanya vitu visivyofaa mbele zangu Mungu, na jambo hilo ni chukizo mbele zangu Mungu. Wataanza kuona mapigo, watasema kwa nini mapigo? Wamerudi tena hapa. Kwa nini mapigo? Na madhabahu imesema hakuna aibu. Unaona wanavyorukiaga haya maneno? Wao wataki kutembea kama madhabahu inavyotaka, lakini rais wanataka kumkamata Mungu na maneno yake. Mungu akaniambia hivi, wanasema hakuna aibu. Mungu ananiambia wajibu waambie hivi, aibu zitakuja kwa sababu ya tabia zao. Full stop. Aibu zitawafuata kwa sababu ya tabia zao. Na wengine wako ndani ya kanisa hawatoi michango na wanayo. Afadhali wale ambao hawana. Si unasikia hata Mungu alisema juzi kwa njia ya unabii. Wengine ambao hawana wameanza kuchukua maombi ya siku ngapi? Hawa ni watu wanyenyekevu, wanajua wameunganishwa na madhabahu, wanamtii Mungu. Wanajua hatuna, lakini tumepewa nafasi nyingine na Mungu. Wanakaa kwenye maombi ya siku 3. Lakini wale ambao wanayo fedha wanajikausha, sema madhabahu haina, hakuna umaskini, hakuna aibu. Lakini hawataki kufanya, lakini wanataka kufaidi madhabahu. Nimekutangazia my friend, yatakapotokea na Mungu akiniambia hapa usinyooshe mkono, sitakunyoshea mkono. Kwani kwa sababu si mimi ninayeponya, sio ninayefungua. Mapigo yakiachiliwa na Mungu, hata uende wapi, hata uende wapi. Lakini ni vizuri kutii Na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Lakini kama ukiona nimeongeza vitu vingine labda kwa akili zangu, mimi nabaki kama chombo chake. Na utamwona Mungu kila wakati. Sivukagi maneno ya Mungu na wala sipunguzagi. Hiyo ndio shida yangu. Na watu wengi walipokuwa hawanielewi hawakujuaga mimi nilivyo. Kwa nini? Kwa sababu sivuki mpaka wa neno wala siongezi. Kwa sababu na mimi naogopa nikikosea, akinyamaza nitampata wapi? Lakini wewe akinyamaza kwako utaenda dini zingine, dini zingine, mimi nitaenda wapi? Sitakotaka kukosea. Ndio maana hata juzi hapa awamu ya pili ananiambia nataka uwe kielelezo ili njia za watoto wangu zisifungwe. Yeye ndio ananiamuru. Anaambia nenda benki hii. Mimi na aina benki kama 2 3 nimeweka akiba yangu. Mimi nimejenga nyumba nyingi na kodisha. Mimi nimelima mashamba. Acha tu Arusha, hata huko nilikotoka, nilikozaliwa. Mimi na ng'ombe hata vijijini nimeazima watu wengine kule. Mwingine nimempa ng'ombe 2, mwingine 5, mwingine 7. Ili wasijue. Zilikoko nyumbani ziko chache, si 10. Lakini Mungu akanizungumzia. Tukaongea na mke wangu na watoto wakaelewa. Kwa tukatoa. Kusanya, kusanya, kusanya. Napokuja fanya wanaweza sema, Sumbe, wewe hujui. Kwa sababu najua kuna kisasi. Fanya kwa akili yako uone. Fanya kwa akili yako uone. Nilitamani nifanye hata kimya kimya. Mungu ananiambia katangaze. Na ananiambia binti yako atangaze. Sababu ni uzao wako. Watu wajifunze jinsi familia inavyoshikamana kwa ajili ya kunitumikia. Lakini wewe unapofika hapo unaficha, hata mtu hatakujua, unaficha. Shauri yako. Madhabahu ilivyo, usipoingia gharama za namna hiyo, my friend, sitalaumiwa. Ina gharama, lakini watu wengi hawafikiriagi mchezo. Na angalia watu wengi sio wanafanya hivyo. Kama sio uongozi wa Mungu huwezi kufanya hivyo. Hiyo ndio gharama. Na wengi wangepuuza tu kwa sababu mimi ni askofu, ni mchungaji, kwa hiyo wengine ningesisitiza kufanya tu, wewe usifanye. Lakini kwangu sina agano hilo. Na ndio maana Mungu ananisaidia. Na ndio maana mitego mingi lakini haitanasa, tanasa wao. Na mara nyingi unaona maagenti wanavyohangaika. Hata mahali unapopita wanachota udongo, wananena kichawi, wanatoa na sadaka kiganga. Lakini kinachonisaidia nini? Agano la Mungu na kutembea kwa sauti ya Mungu na kufanya Mungu anavyotaka. Tena sio kufanya anavyotaka, unafanya kwa wakati. Wengi walinichukia, wengine wananitafsiri, my friend, utachelewa muda mwingi mpaka uje utubugi, uje uambiwe ndio uje urudi. Unanikuta niko kule zaidi ya Kilimanjaro juu. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Unisikilize cha kufanya. Kama wewe ni mgonjwa, shika kifua chako. Kama ni mgonjwa wa kiungo, mwili, damu, mishipa, sikio, macho, shika tu kifua chako. Na wewe unayepita mahali mateso sugu, mapito ya muda mrefu, sio mgonjwa lakini una mapito ya namna nyingine na yanakuumiza kichwa na hujui utafanya nini, shika kichwa chako. Una mapito ambayo unatamani ingekuwa kuna mahali unayatoroka, ujikute unavuka vup, unaenda ng'ambo ya mpili, unakuta umeyaacha. Nasema ningefurahi mno. Shika kichwa chako. Na wewe uliye mgonjwa unashika kifua chako. Baba Mungu, nimelinena neno lako la matamko.
Haya ndio ulioniyasisitiza niyaseme kwa kanisa lako. Na mimi Mungu sijaongeza neno lolote wala sijapunguza. Watu wako wamesikia na wamesema wazi katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na kuanzia mstari wa 7, wale wapendao waonya na wakasema usiogope kurudiwa na Bwana. Mungu, najua na warudi watoto wako na waelewe msingi wa madhabahu yako. Na sasa watu wako baada ya kusikia neno lako, tazama Mungu wa Ibrahimu, shindana na wanaoshindana nao, pigana na wanaopigana nao, wanaopigana kwenye ulimwengu wa roho, wanaoshindana na kanisa, wanaopiga afya zao, wanaoharibu viungo vyao. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna na wala hatatokea. Wenye hila waliowazunguka watoto wako, ninaharibu roho ya hila katika jina la Yesu, na naharibu roho ya hila juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa, roho ya magonjwa na mauti, nakataa magonjwa na mauti, nakataa roho ya magonjwa na mauti kwa nguvu ya jina la Yesu. Nang'oa magonjwa kwenye viungo vyao, nang'oa mateso kwenye fahamu zao. Waliotengenezewa mateso yaondoke kwenye anga lao, yaondoke kwenye fahamu zao kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wamepangiwa kuvishwa mwaka huu unapoanza, nakataa kufishwa, roho ya kufisha, roho ya kufisha ambayo inaletwa kwa njia ya vyakula, na ukishakula vyakula hivyo vinatengeneza magonjwa, vinatengeneza mateso, na kutenga na hiyo roho ya kufishwa, roho ya kufishwa kwenye ulimwengu wa roho, roho ya kufishwa kwenye vyakula vya maajenti, roho ya kufishwa kwa nguvu ya jina la Yesu, na kutenga na hiyo roho ya kufishwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Na tenga kila mateso, mateso kwenye anga lako, mateso kwenye kichwa chako, mateso ya shingo, mateso ya muda mrefu ya sikio lako, mateso kwenye damu, mateso kwenye damu, mzunguko wa damu, mzunguko wa moyo, mzunguko kwenye titi lako, na ng'oa ya mateso, roho ya mateso ulionenewa kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, na ng'oa mateso. Ng'oka roho ya mateso, ng'oka roho ya mateso kwenye macho, mateso ya macho, mateso ya sikio, na ng'oa hayo mateso. Ng'oka roho ya mateso kwenye mishipa, roho ya mateso kwenye miguu, roho ya mateso kwenye kiuno, roho ya mateso kwenye tumbo, roho ya mateso kwenye mfumo wa tumbo. Ng'oka, achilia na huo moyo, achilia na huo moyo, achilia na huo moyo, achilia na huo moyo. Roho ya fungus, roho ya fungus, sehemu za siri, fungus, sehemu za siri, fungus, sehemu za siri, fungus, sehemu za siri. Ng'o! Roho ya aibu, roho ya aibu, natafuta kukuaibisha, natafuta kukuaibisha, naifuta kwa nguvu ya jina la Yesu. Narejesha kila kilichoibiwa, narejesha kila kilichonyang'anywa, narejesha njia zako, narejesha uzima wako, narejesha amani yako, narejesha heshima yako, narejesha kibali, narejesha nguvu kwenye mwili wako, narejesha heshima kwenye maisha yako. Natamka kila kilichokuzunguka, kila kilichokuzunguka kama milima, na kiondoa kwako. Biblia inasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, ungeuamuru mlima huu ng'oka na uende kutupwa mbali, na ingekuwa hivyo. Baba, watu wako wameamini, na ng'oa kila mlima uliosimama juu yao, mlima wa mateso, mlima wa kushindwa kufikia kwenye hatima, mlima wote ambao umesimama juu ya familia, mlima wote uliosimama juu ya kazi zao, mlima wote uliosimama kwenye uchumi wao, mlima wote uliosimama juu ya biashara zao, mlima wote uliosimama kwenye njia zote za umaskini, na zivunja roho hizo, na zing'oa huo mlima uondoke Walikuzunguka kwa hila, na ing'oa hiyo roho ya hila, iondoke kwa jina la Yesu. Na achilia uzima, na achilia kibali, na achilia uzima, na njia yako ikafunguke. Asiwepo atakaye kuondoa kwenye njia ambayo Mungu alikuweka katika jina la Yesu. Na ninatamka kutoka leo, ulinzi wa Mungu ukawe juu yako, ulinzi mtimilifu, malaika wakakulinde utokapo na uingiapo. Ninafuta hukumu zote, magonjwa ya usiku wa manane yaondoke, roho za mateso usiku wa manane yaondoke, usukule unayekuchukua kwenye usiku wa manane uondoke kwa jina la Yesu, na kufungua na mateso haya yasikufuatilie tena. Natamka uzima kwenye chembe ya moyo, natamka uzima kwenye kitovu chako, natamka uzima kwenye macho na masikio na kwenye miguu yako na misuli ya miguu yako. Ninasema umetakaswa na uzima huu uko ndani yako, na yale uliyokuwa umeshindwa kuyafikia ukayafikie. Bwana utengenezaye njia ya wanadamu, ninaomba wanadamu wale wanaenda kuwakutanisha na wanadamu wengine kwa ajili ya kufikia kwenye hatima yake. Baba, sababisha njia hiyo wakutane nao, sababisha miujiza hii itokee, sababisha furaha yao iwe kubwa, waseme Bwana, kwa sababu tulikusubiri wewe. Baba, asante kwa sababu unapotenda haya ni kwa ukamilifu wa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, na ninakuweka huru chini ya ulinzi wa Kristo. Amen. Umewekwa huru, mpe Yesu makofi.